The uptake of renewable energy in the country continues to grow as homes embrace biogas as an alternative amid climate-smart emergency source. Our reporter Jasmine Murani has a story from Kiambu County.
This is Githunguri, Kiambu County. Here, residents are turning to a more sustainable and convenient form of energy, biogas. Jen Manjiko has used biogas for the last 5 months. She says the cut in fuel cost has been surprising even to her.
Siku ile inatumia kuni na makaa, natumia pesa mingi sana. Kwa hivyo leo sina pesa mimi natumia tu manure ya ng'ombe.
She says biogas has not just been powering her cooking functions. The byproduct of the biogas digester provides her with fertilizer for her farm.
Sasa hii biogas nasaidia ni mimi nasaidia, imesaidia mimi na moto na waste yake ni mzuri kulima nayo, ukilima mboga, ukilima nyanya.
Home Biogas, the company that has been facilitating the shift to biogas for families in over 20 counties in the country, says they are targeting the problem where it is most rife.
Mkulima akiweza kuchukua hii teknolojia anaweza kupunguza gharama yake ya maisha, pia anaweza kupunguza gharama ya ukulima kwa sababu hii biogas inakupatia gasi ambayo unaweza kupika masaa 5 mfululizo. Hivyo ni kumaanisha kwamba unaweza kupata muda wa kutosha kupika ile chakula ambayo unahitaji, pia kuchemsha maji na kufanya mambo mengine ambayo unahitaji. Kuna mambo mengi sana ambayo ukitumia hii teknolojia unaweza kupunguza. Wakati huu tunajua tunaongea kuhusu climate change, tunaongea kuhusu mambo ya kukata miti. Hayo mambo yote yanachangiwa na vile ambavyo wakulima wanafanya wakati tunakata miti na ili tukaweze kupika. Hivyo ni kumaanisha kwamba hatuwezi kupunguza kile kiwango cha carbon ambacho kiko katika hewa.
The supply and uptake of biogas continues to play a key role in making renewable energy accessible to all in the country. Jasmine Murani for KTN News.
Now, thank you, Jasmine, for that story. Now, animal medicine has predominantly been